Baby, mbona leo umeachana kidogo vipi lakini?
Da, mke wangu mimi mwenyewe hapa sielewi, sina hata hela yani. Na kazi yenyewe unaifahamu ilivyo ya kazi yenyewe. Sipati hela nyingi sana za kutosha. Alafu boss mwenyewe anazingua, jana ilikuwa siku ya mshahara wangu, sijapewa mshahara. Umeona? Kwa hiyo vumilia hapa, mimi niende juu huko nikapambane, nikipata hela kidogo nakupitishia hapa baadaye. Tufanye mazingira sawa?
Sawa, nimekuelewa, nitakusubiri.
Sawa, sema nivumilie mke wangu sawa eh? Unajua nakupenda, naona nipenda, si ndio? Ehe, tudumishe upendo wetu hivi hivi. Yaani sio mimi nitoke huko nikose hela, unaingiza wanaume wengine ndani humo, mimi sipendi bwana mke wangu. Nivumilie tu sawa eh?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Nimekuvumilia muda mrefu, naamini ipo siku tutapata.
Na pesa inatafutwa, ona basi kutapata tu mama, cha msingi hapa kuvumilia sana, maana mwenzako ndo pamba.
Mr. Rafei,
Niambie Tom.
unajua kwa nini nimekuleta sehemu kama hii?
Hapana, sifahamu.
Hii ni sehemu sahihi ambayo tukizungumza mazungumzo yetu hakuna hata mtu anaweza kutuona. Taarifa ambayo nataka nikupe kwamba bosi wetu amekubali wewe uingie katika kikosi chetu cha kufanya kazi.
We, kweli?
Imekuwa rahisi sana kwa sababu nimempa baadhi ya sifa zako
Ya.
kwamba ni strong na unaweza kutunza hii siri ambayo sisi kila siku tunaipigania. Mwaka 2000 nilikuwa kijana dhaifu sana. Nilikuwa kijana ambaye kila mmoja alikuwa ananicheka kutokana na maisha ambayo nilikuwa naishi. Kula kwangu ilikuwa ni mbaya zaidi. Msosi ulikuwa ni wa shida. Kiukweli nilikuwa naishi maisha kunyanyasika sana. Nimediriki kufanya kazi ya kila namna, kuuza mpaka chupa, ili mradi tu nipate pesa familia ile. Lakini kiukweli sikuwa na bahati. Nilidiriki mpaka kufanya kazi zingine za kuhatarisha maisha yangu, kwenda mpaka migodini, lakini wapi, sikufanikiwa kupata pesa ambayo nilikuwa nahitaji. Nikupe siri moja ya maisha ndugu yangu. Mwanaume huwaga habagui kazi. Kila kazi anayoipata ni lazima aifanye kwa ufasaha, apate pesa ili mradi mkono uende kinywani. Basi 2010 nikakutana na bosi ambao nafanya naye kazi. Aliniuliza kama nilivyokuwa nakuuliza wewe kwamba ninaweza kuhimili hii kazi, naweza nikawa na hisia na uchungu wa kupambania pesa. Kiukweli kilichonifanya niishi mpaka sasa hivi hapa ni moyo wa kijasiri.
Najua mi sina sura ya usafi ya kufanya wewe unipende, ndo maana unapuuza hisia zangu hizi. Labda sijafiti nafasi ulipotaka ufike
Da, naona mwanangu unalealea hapo.
Kaka, sio kama nimependa mimi kulea hivi. Jana nilikuwa nimetulia zangu maskani tu nimechoka, si ndio? Mama yake akaja akanimwagia watoto wote wawili. Huyu hapa na mwingine yule pale anacheza cheza yule. Mimi nikajua ameenda zake tu kuzurura. Nimekaa zangu usiku nini, nikawapikia chochote kitu wakala. Ngoja nipumzike kaka. Mpaka saa 8 ya usiku mama mtu hajarudi. Mimi nikajua labda kapitiwa tu katika mambo yake atarudi asubuhi. Oya, asubuhi ndio hii hapa hii. Hajarudi mpaka sasa hivi. Na huwezi amini mwanangu, sina chochote mfukoni na kaniachia watoto kama hivi.
Da, pole sana mzee. Yaani hawa wanawake hawa mwanangu, sijui ana shida gani. Sema wewe umejaribu mwanangu kumtafuta hata labda kwenye simu, maana inawezekana labda kapata ajali au kadondoka ghafla akawa anaumwa.
Kaka, wewe mwenyewe unajua kwamba mimi sina simu. Yeye simu anayo. Na namba zake zilikuwa kwenye ile simu yangu ambayo niliiuza. Kwa hiyo yani mimi sijui naanzia wapi kumfuatilia. Bora ningekuwa na simu ningempigia, angenielekeza yuko wapi. Lakini simu sina. Na yeye ameondoka kama amekasirika hivi, so labda ameniambia nakuja. Yani kanibwagia watoto kwa hasira, katembea. Nimemuuliza vipi, yani hajanijibu chochote kaka. Akaondoka zake.
Sema mwanangu, hawa wanawake vipengele vingi. Kutokana umeona mimi mwenyewe mwanangu, kuna kipindi kile nilikuwa nadaiwa kodi mzee. Wife kafanya shughuli, Kasambaza sare, katunzwa, lakini mwanangu hata kunisaidia mia ya kusaidia kwenye kodi mwanangu alikuwa anashindwa kunipa. Mpaka nimepambana mwenyewe mwanangu, mitikasi yangu kupambana huku na huku, kama unakumbuka nilikuhadisia, mpaka nimepata hela yangu mimi mwenyewe ndo nimelipa kodi. Da mwanangu, mimi nakuonea huruma mwanangu, na watoto hapa yani da, yani wewe hata ikitokea kazi mzee unashindwa kufanya kwa sababu bora hata yule mkubwa anaweza hata kumtupia huko sehemu anacheza na watoto wenzake. Huyu mdogo mwanangu we, hata ukipewa kazi ya kubeba maji wewe huwezi ukafanya mzee. Yaani wewe hata itokee kazi gani hapo huwezi ukafanya kwa sababu mtoto akiwacha kidogo tu lazima alie. Pole sana mzee.
Yaani kamkubwa. Yaani kuna muda mimi nawaza bora hata wazazi wangu wangekuwepo duniani, japokuwa walikuwa maskini kama mimi. Kuna vitu vingine wangenisaidia. Unaona kama hizi harakati hizi, ningewabwagia watoto, mimi ningeendelea na mishe zangu. Kaka, mimi sina hata ndugu. Yaani kwenye familia yetu nilikuwa peke yangu mwanangu, afu ndo mtoto wa kiume. Alafu wazazi ndo kama vile walipata ajali wakadanja mwanangu. Yaani hapa ujue sielewi, najua kaka shida iko wapi. Bora hata yule mkubwa mwanangu ananijua mimi baba yake kwamba ukimkorogea zake uji hata kila ugali anaenda zake kucheza. Dogo janja huyu hapa huyu. Huyu unaweza kumpa uji akashiba vizuri, lakini kuna muda anamisi kunyonya. Kaka, huyu mtoto usiku analia kinoma, yani mimi sijalala. Analia ile. Unaona papa kamelala hivi? Nimembembeleza kishenzi mwanangu. Yaani nimembembeleza, bembeleza, bembeleza, bembeleza. Ndo amelala hapa, mimi napumzika. Yaani mimi sijui hata nifanyeje.
Sema mwanangu wewe usiwaze. Mimi hapa. Na mwanangu kama unavyoona kwenye wallet kulikuwa na buku hilo hilo mzee. Kwa hiyo mwanangu wewe kamata ile. Utawakorogea korogea hata uji nini ya watoto hapa kula mwanangu. Si unajua tena maisha yenyewe magumu. Mimi nitapambana pambana huko kwenye mitikasi mwanangu, nikipata hata kahela kidogo mwanangu, nitakuja kusave hapa.
Asante sana kaka, asante. Yaani umeona hii? Jelo hapa nikinunua unga, jelo nikinunua dagaa mwanangu hata bila mafuta. Ili mradi tule mtoto mwingine ale mwanangu. Huyu hapa uji tu hajafikia bado muda wa kula ugali. Ah, kaka shukrani kaka.
Lakini hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba pesa mimi napata vipi au kwa njia gani, kwa sababu maisha ninayoishi mtaani ni ya kawaida sana. Sitaki kujionyesha kwamba nina pesa, sitaki kujionyesha kwamba mimi ni mtu ambaye ninafanya kazi yenye mashiko, kwa sababu sitaki kushtukiwa. Madamu umekubali kufanya hii kazi, sina budi kukueleza haya. Kazi ambayo tunaifanya ni kazi ya utekaji. Tunateka wanawake na tunatoa viungo vyao kwa ajili ya biashara. Hapo na imani utakuwa umenielewa.
Mimi hiyo kazi nipo tayari kuifanya. Hata mwanangu alipofika siku zile kunielekeza kwamba oya mwanetu Tom huyo sijui anafanya kazi gani, sijui kazi ya madawa kulevya. Mimi hapo hapo nikachukulia. Kama hivyo, kama kazi hiyo, mimi niko fresh naipiga hiyo kazi. Kwa hiyo kwa ufupi mimi nimekuelewa, sawa, nimekuelewa sana. Na kama nilivyokuahidi siku zile kwamba ninaiweza hiyo kazi na nina moyo na kifua, nitaipiga hiyo kazi.
Okay, mimi nimekuelewa. Lakini kuna ofa ndogo ambayo inabidi tukupatie. Na hii imetoka kwa bosi mwenyewe. Kasema kama utaiweza hii kazi atakupa milioni 2. Anahitajika binti wa kike anayechipukia ambaye viungo vyake vitakuwa vilaini kwa ajili ya kufanya kazi yetu. Tunakupa siku 3, binti ameshapatikana. Tunakupa milioni 2. Yaani sisi hatuna ubabaishaji. Wewe tuna kazi yako hapa.
Asante, asante kwa kunipa majeraha, na ugulia na nitapona. Asante, asante, umenifunza mengi mabaya. Asante kwa kunipa majeraha, asante, na ugulia na nitapona. Asante, asante, sina roho mbaya.
Wa vipi mwanangu?
Fresh da, leo mimi sijaja kwa ajili ya movie wala nini.
Vipi tena umefuata nini tena mzee wangu? Au umekuja tupige story?
Hamna, mtaani kule kuna issue imetokea mwanangu. Da.
Jana navyorudi chuo si nimeingia ndani mule nakuta TV hamna mwanangu. Alafu cha kushangaza mlango haujavunjwa wala nini. Kwa hiyo nimekaa nikachekecha. Mimi nikagundua yule mwanao ndo tena yule yule ndo karudi yule mwanao. Kwa sababu gani funguo moja mimi hakunirudishia, alafu ingekuwa imeibiwa mimi ningekuta mlango umevunjwa, ila mimi nimefungua mwenyewe naingia ndani ndo nakuta TV hamna.
Da! Yule mwanangu kweli kaamua kukufilisi. Da, maana sabufa. Sasa hivi TV. Da, mwanangu na ufunguo tusipoupata mwanangu. Yule anaweza kuja kusafisha geto. Afu yule mtoto yule yani sijui kwa nini analewa na mapenzi. Mimi nilimwambia mdogo wangu, hapa umekuja kwenye jiji hili, sio kama kijijini. Jaribu kujikaza hata kidogo yani. Yaani ukijikaza tu unatoboa chuo fresh tu. Lakini sasa kaleta tamaa, yani usikute hapo mademu. Yaani hapo mademu anamchanganya. Baby, naomba hela ya bando. Akiangalia hana mfukoni. Afanyaje? Ah, sina ufunguo hii. Ngoja nikabebe TV ile. Anaenda anamnunulia demu manguo, sijui nini, anaenda kula naye bata hata kisinia huko. Yaani mtoto sijui tutampata wapi. Ila sikia sasa. Mimi kuna kitu kimoja nataka tufanye. Yule sio kumsubiria mpaka tumuone. Mimi nataka niingie mtaani sasa nianze kumsakanya mwenyewe. Yaani nimsakanye kama paka na panya wanavyotafutana ile, macho kwa macho. Mpaka yani nataka nihakikishe mpaka nampata.
Sema haya yote mwanangu wewe ndo umeyataka. Wewe umeniletea yule jamaa umeniambia yuko fresh mambo hayo hana. Unaona sasa mambo anaonifanyia. Yaani vyote yani ulivyonielekeza tofauti. Unaona sasa hivi mimi sikai kwa amani. Yaani nimekuja huku kwako lakini na yule jamaa atarudi atabeba hata godoro, kitanda kile anasafisha kabisa. Kwa sababu ana tamaa. Yaani ndugu yako yule ana tamaa.
Sema kuhusu Sabufa, kuna siku nilikutana naye, mimi nilikuwa namdai unajua yule. Sasa nashangaa ghafla tumekutana njiani hivi. Ameniambia, "Oya, leo nakumaliza ni hela yako yote." Mimi mpaka nikashangaa, huyu kapiga mishi gani? Ila sikuwaza kipindi kile unajua. Sikuta aliuza sabufa ndo akaja kunilipa. Alafu dakika ya mwisho anakuja kuniambia, hiyo hela ilobaki naenda kumaliza kwa mademu. Na vile ulivyompiga marufuku kuja geto na demu, itakuwa katafuta demu mwenye geto ili wapate kutumia. Sasa yule hapa ni chekeche kwa haraka haraka, mademu waliopanga wenyewe hapa masela masela. Maana hapa mimi kuna mademu wanakuja wengi hapa. Wengine wanakuja na mabwana zao, wengine wananiambia ah, mimi nimepanga sijui. Sasa mimi nitaanza kufanya uchunguzi wangu kimya kimya. Mademu wanaokuja na mabwana zao na mademu waliopanga wenyewe, yani masela. Kwa hiyo mimi wale masela wale nitawafuatilia mmoja mmoja. Huyu anakaa wapi? Huyu anakaa wapi? Huyu anakaa mpaka nikijua, ah, yule tushampata. Yaani yule lazima kuna demu mmoja atakuwa anaishi naye, afu yupo msela. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitafanya huo uchunguzi mwanangu. Yule tunamnasa mwanangu. Afu yule dawa yake moja, tukimkamata yule hatumpigi wala nini, mwanetu tunamjua. Yule dawa yake tunampukutisha vitu vyote alivyokuwa navyo huyo demu, maana atakuwa katoa hela yeye kaenda kununua hivyo vitu. Kwa hiyo tunasafisha geto lote. Yule tunamfanyia mbaya yule. Wewe ngoja mwanangu, wewe usiwaze sana.
Basi poa mwanangu, yaani hapa nakaa na wasiwasi, kwa hiyo bora mimi bora nirudi tu mtaani pale nikalinde vitu vyangu.
Da! Hii kazi mwanangu, hii kazi yenyewe, hii kazi ni yenyewe. Mwanzo tu hapa. Posho tu kwanza yenyewe, posho milioni 2. Afu niache hii kazi. Wewe. Yule Tomu yule ndio maana na maisha mazuri. Hii kazi na hela hii. Sio kila siku kila tunadharaulika sana. Oya Rafei, vipi mwanangu, poa? Mimi muda wote chiga tu, nigongee chiga, nigongee chiga. Sasa watakuwa wananigongea chiga mpaka mwisho yani. Hapo sema nini hapa? Yaani hapa isipoteze time. Muda ni mali. Muda huu. Hao wamenipa siku 3. Mimi sio siku 3. Leo hii ninavyotoka hapa, nikatege kuna uchochoro wangu, kuna uchochoro mmoja hivi ule. Ngoja nipige ule pale.
Sikia, sikutaki ndani kwangu, naomba uondoke.
Niondoke ndani kwako, ingalia kuwa kodi nimelipa mimi. Niondoke niende wapi?
He? Wewe una akili eh? Wewe unang'ang'ania hapa kwako, haujui kwa kwenda.
Hebu kumbuka kitu kimoja.
Wewe ndio ulinishauri mimi nikaibe sabufa kule nilikokuwa nakaa, nimeiba TV nimeuza. Hela zote nimetumia mimi pamoja na wewe. Nimeshaharibu kwa wanangu kule. Moja kwa moja unaniambia nakuja kuishi na wewe. Leo unaniambia mimi niondoke, naenda wapi?
Nisikilize, mimi sinaga muda wa kuongea maneno mengi sana, ila mimi ninachotaka hapa wewe uondoke. Umelipa kodi hujalipa, hayo mimi hayanihusu. Na kipindi ulivyokuwa unakaa humo, kodi baba inaenda kuisha. Naomba uondoke, sitaki kukuona hapa.
Kwa hiyo yale yote uliokuwa unanifanyia, umenifungia ndani mwezi mzima. Wanangu wote wanajua kwamba mimi siko da, lakini wewe umenifungia ndani, umeniogesha kwenye beseni, nilikuwa nakula chakula kwa wakati. Yaani kila kitu ambacho ulikuwa unanifanyia nilikuwa naamini kabisa wewe ndo mtu wangu. Afu leo unaniambia niondoke, naenda wapi mimi? Na unajua kabisa nimefanya uhalifu. Huko nahisi kabisa wanangu wananitafuta. Nikishaonekana tu mtaani mimi sina kamatwa.
Sikia nikwambie, mimi sio mshangazi wa kulealea ovyo. Umekuja na hela tumetumia yote zimeisha, nenda kafanye mambo yako. Umeelewa eh? Mimi hapa sijaja kukulea, yani hujaja hapa nikulee, sio kweli. Mimi huo muda wa kulea wanaume sina. Mimi mtoto wa Uswahilini na mimi sio mtoto wa kishua kulealea wanaume, sijui umenielewa? Hayo mambo hayo wanaweza mishangazi. Mimi sio mshangazi, mimi mtoto wa 2000 OG. Mimi ndo maisa cha utamu, sijui umenielewa?
Mimi siondoki.
Huandaki?
Ndio.
He, wewe unajua vizuri we. Mimi mtoto wa Uswahilini nakujazia nzi sasa hivi au unabisha nikuitia mwizi?
Sikia. Mimi naondoka. Lakini kama vipi tu tukafanya hata mara moja afu mimi ndo niondoke.
Wa mshamba nini? Yaani nikajua mwanaume unaojielewa, tuende tukafanye mara moja. Mtolee hapa, mtokaga huko.
Fresh, ila utanikumbuka wewe.
Nikukumbuke kwa kipi wakati hela hauna, vitu vyenyewe umeiba. Nachekesha.
Kumbe shukrani ya punda waga mateke, mapenzi yanakuwaga siri, ila wewe uliyatoa kote kote. Kama mwanzo ulijua sina pesa za kukizi mahitaji, mbona ukanikubalia na ukaruhusu nikupende, kwako mapenzi mtaji. Sikuwa na pesa za kukupa ukalizika, ndo maana ukawafata walipo. Hakuna feni, hakuna friji, geto na unga mwana, ukaifata mikoko. Sina hasira wala sisemi urudi. Ha, dunia duara, mabaya yako yatarudi. Ira asante, asante, alipo ni hapa hapa.
Asante kwa kunipa majeraha, na ugulia na nitapona. Asante, asante.
Umenifunza mengi mabaya nayaona, mabaya yako niliona.
Asante kwa kunipa majeraha, na ugulia na nitapona. Asante, asante.
Asante, sina roho mbaya.
Najua sometimes tunapenda sana wale watu ambao hawakuwa chaguo sahihi kwenye maisha yetu. Ndio maana kila siku tunaumia. Na ndio maana nasema sometimes it's better to be alone.
Samani dadangu, kuna mtu nilikuwa namuulizia kidogo. Anafanania ni mwembamba mwembamba, ila mimi nimemzidi. Kwa urefu pia nimemzidi. Ila pia yeye ni mweupe kidogo. Sijajua sasa kama wewe ni mwenyeji au ni mgeni.
Mimi ni mwenyeji naishi humu ndo nyumbani kwetu.
Labda katika wapangaji wako, ama yeye anawezekana labda amekuja kuulizia hata chumba, au labda umemwona amepita, labda katika wapangaji wako hujawahi kumuona hivi hapa anaingia ingia ndani?
Huyo mtu unamzungumzia hapa kwa maelezo ulionipa, mimi nishai kumuona na namuona kila siku. Lakini akai hapa, huwa anapita tu hivi, anaenda hivi.
Ah, anatokaga hivi juu anaenda huku chini eh?
Anatoka huku juu, anaenda huku chini. Namuonaga sana anapita na wanawake tofauti tofauti.
Ah, basi sawa dadangu, shukrani sana. Asante.
Na pesa inatafutwa, ona ipo siku tapata tu mama, cha msingi hapa kuvumilia sana, mara mwenzako ndo napambana na pesa inatafutwa, ona ipo siku tapata tu mama, cha msingi hapa kuvumilia sana, mara mwenzako ndo napambana. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya napagawa mwenzako. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya napagawa mwenzako. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yako, mapenzi yanafanya napagawa mwenzako.